Thank God for you guys. Nikisikia wanaume wanaguruma nasikiaga vizuri. Sema amen. Sema amen. Yesterday we had a women conference, and still today we are going to have the conference after the super service, and I know it shall be well. Na Bwana ni mwaminifu. Sema amen. Let's go to the book of Psalms. Psalms 29. Psalms 29, from verse 3, oh my God, to 5. Ukiweka kwa Kiswahili nitafurahi. Zaburi 29 mstari wa 3 tukiendelea mpaka wa 5. Inasema nini, mtu wa Mungu? Inasema sauti ya Bwana i juu ya maji, Mungu wa utukufu aliipiga radi, Bwana yu juu ya maji mengi. Aha, twende 4. Kalabadusia. Sauti ya Bwana inaguruma, ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Si useme amen, mtu wa Mungu. Sauti ya Bwana yaivunja mierezi, naam, Bwana aivunja vunja mierezi ya Lebanoni. Asema amen. I want to speak about the voice of God. Sauti ya Bwana. Now, you cannot understand the voice of God if you cannot read in the book of Genesis chapter 1. You will understand how powerful is the voice of God. We can go in Genesis chapter 1, verse 1. Aha, Genesis chapter 1, verse 1. Hawezi elewa sauti ya Mungu kama haujui pale mwanzo hii sauti ilifanya nini. Amen. Inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. So ukisoma pale unaona Mungu aliumba, unaweza fikiri aliumba kwa mikono yake hivyo hivyo. Lakini tukiendelea mstari wa pili inaleta utofauti. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikafanya nini? Ikatulia juu ya uso wa maji. So the situation of the earth, Biblia inaonyesha kwa mstari wa pili. Na mstari wa tatu inasema Mungu akasema. Sauti ya Bwana ndio hiyo sasa. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. My God. And God said, let there be light. And the light was so. Amen. Bwana asifiwe. Ambie mwenzako sauti ya Bwana. Sema, mwambie the voice of God is powerful. Amen. So Bwana akasema pakuwe na nini? Pakuwe na nuru. Mstari wa 4 inasema Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatengeneza nuru na giza. Sauti ya Bwana akaunda. Dunia iliundwa kwa sauti ya Bwana. So neno moja ya Mungu, neno moja ya Mungu kwa maisha yako inatosha. Na wazee wa zamani wa Bible walikuwa wanajua, walikuwa wanaenda kwa Yesu anamwambia just say a word, sema neno moja tu na mtoto wangu atapona. Sema neno moja tu na hali yangu itabadilika. Leo ninakurudisha ukapate kusikia sauti ya Bwana. Neno moja la Bwana juu ya hali yako, hiyo hali inayeyuka, hiyo shida inaondoka. Leo ninatangaza, Bwana anasema it shall be well with you. Bwana anasema you shall make it. Bwana anasema utafaulu. Anakosa amen. Bwana anasema let the poor say they are rich. Hiyo ndio kenye Bwana anasema. Bwana anasema nini? Anasema alituma neno lake, alituma sauti yake, nawe ukapona.
O, leo tunatuma sauti ya Bwana kwa situation ambayo uko ndani yake, kwa hali ambayo huwa haisikii maroho, haisikii anointing oil, haisikii wahubiri. O, leo tunatuma the voice of God, because the voice of God, it is powerful. Guza mwenzako mwambie the voice of God is powerful. Unaweza ongea kama unamaanisha. Unatakana ukuwe na mic, mtu wa Mungu. Sema the voice of God is powerful. Umepeleka wapi mic bwana? The voice of God is powerful. Leo tunatuma sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana. Oh my God. Sauti ya Bwana inasema it is finished. Sauti ya Bwana inasema imetosha. Oh my God. Umeteseka ya kutosha.
Oh yes.
Sema amen.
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 Barnabas alikuwa anang'ang'ana sana. Alikuwa kipofu. Akapiga kelele. Wakamwambia ita huyo mwenye anapiga kelele. Na wakati alipomwambia akamwambia changamuka, kwa maana Bwana anakuita. Bwana anakuita.
Amen.
Na alipofika kwa Bwana akaambiwa unataka nini? Akasema ninataka kuona. Akapewa, akasema pokea. That is the power of the voice of God.
Amen.
Kwamba inafanya kipofu anaona, inafanya mlemavu anatembea,
Amen.
Amen.
inafanya hali yoyote imekuwa ngumu inabadilika.
Amen.
Leo ninatangaza, Daudi anaeleza jinsi sauti ya Bwana ina nguvu. Sema sauti ya Bwana ina nguvu.
Sauti ya Bwana.
Unajua umaskini iko na nguvu, unajua deni ina nguvu, unajua hali iko na nguvu. Unasikia, unajua ukikuwa na deni ya rent, venye rent huwa inaongea. Sasa unajua ni tarehe ngapi inaendelea? No, we have the voice of God. Leo ninatuma, siseme amen mtu ya Mungu.
Amen.
Leo ninatuma the voice of God.
Amen.
Kwa hiyo hali, kwa hiyo mradi,
Amen.
Amen.
tunaachilia sauti ya Bwana.
Oh yes.
Amen.
Asema Bwana, sema neno moja.
Bwana sema
Inua mkono, sema Bwana, sema neno moja na maisha yangu itapona.
Bwana sema Na maisha yangu
Bwana sema neno moja na maisha yangu itabadilika.
Bwana sema
Maisha yangu itabadilika.
Leo Bwana anaenda kusema a single word, neno moja na inatosha maisha ya mtu ibadilike. The voice of God. Now, let's go to verse 3. Inasema the voice of the Lord is over the waters. Sauti ya Bwana i juu ya maji mengi. And God of glory thundereth. Oh, eka pale. Anasema sauti ya Bwana i juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi. Shakatalabosia. Bwana yu juu ya maji mengi. Inamaanisha nini? Tunasema jambo la kwanza, the voice of God is powerful.
Amen.
The voice of God is powerful. Sauti ya Bwana iko na nguvu juu ya kila kitu. Unajua wakati Bwana anapoongea juu ya maji, anaongea juu ya confusion.
Oh yes.
Anaongea juu ya unajua kwa there is no stability in water.
Amen.
Maji huwa haina, si kama flow. Maji ukikanyaga inaondoka. Katikati ya shida, Bwana anasema kwamba sauti ya Bwana inaondoa confusion.
Amen.
Yes.
Sauti ya Bwana inaondoa confusion.
Amen.
Na sauti ya Bwana inapeana stability.
Oh yes.
Amen.
Inakufanya unakuwa imara. It makes you firm.
Amen.
When the voice of God speak over the waters, it makes your foundation to be firm and sure.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Verse 4 inasema the voice of the Lord is powerful. Wacha tuende kwa verse 4, verse 4. Put it in English please, if it is possible. Sauti ya Bwana inaguruma. Ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Kwa Kiingereza inasema nini? My God, lepra gadaba.
Nashukuru mwenye ako pale ana behave leo sana. The voice of the Lord is powerful. The voice of the Lord is full of majesty. Kalabaraba. It is full of majesty. Kwa ufupi tunasema the voice of God carries authority. Ukisikia your majesty the Lord, your majesty, hii ni lugha ya kotini. Eh? The voice of God, it is powerful. It carries authority. Inabeba mamlaka.
Amen.
And it creates, huwa inaumba. Na hii ndio sauti ambayo iliongea pale katika Genesis chapter 1.
Amen.
It carries authority. Inabeba utukufu, inabeba alama.
Oh yes.
Hii neno la Bwana lina nguvu, linatisha kama nini, linatisha, linaumbisha. Leo ninataka upende sauti ya Bwana.
Amen.
Amen.
Nimekuwa nikisoma hii kitabu na nikasoma kitabu ya Zaburi. Oh my God. Na vile ninasoma kuna mambo ambayo ninapata ndani yake. Mimi ninaomba usikose sauti ya Bwana.
Amen.
Hakikisha every day there is a voice of God inanena kwa maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako, the voice of God is powerful.
The voice of God is powerful.
When God speaks, things change instant. Wakati Mungu anaponena, mambo hubadilika mara tu. Inabadilika. Mambo inabadilika. Mtu ambaye alikuwa hawezi, anaweza. Oh my God. Sauti ya Bwana ndio huwa inatoa mtu chini na inamweka juu. It is so powerful. It creates, inaunda, inatengeneza. Woo!
Hallelujah.
This voice is powerful.
Oh yes.
It is so powerful. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na tunatangaza a single word from the Lord, it shifts your life.
Amen. Amen.
Hapo ndio tunasemanga divine turnaround.
Yes.
It shifts your life.
Amen.
A single word from the Lord, this ministry will never be the same again.
Oh yes.
Neno moja tu kutoka kwa Mungu, aseme kwamba Redeemers imetosha.
Oh yes.
Redeemers, oh my God. Neno la Bwana likianguka, Biblia inasema haimrudii bure.
Oh yes.
Amen.
Hiyo ni Isaiah 55. Inasema the word of the Lord cannot return to him void. Neno la Bwana ni kama mvua. Wakati mvua inaponyesha, hata kama nyasi ilikauka, my God, 2 days utaona nyasi imeanza kutokezea. Neno la Bwana halimrudii bure. So kama kuna neno ya Kerago hapa na Kerago amezubaa aipokee, Brian aipokee, ndio hiyo ndio formula kwamba neno la Bwana halitakuja litafute mtu na huyo mtu akose kuitumia, itatafuta mtu mwingine ili mrudishie tu utukufu.
Amen.
Leo ninatangaza sauti ya Bwana iongee kwa maisha yako.
Oh yes.
Amen.
Sauti ya Bwana isimrudie bure.
Amen.
Bible isemi the prayer is powerful. Bible inasema the voice of the Lord is full of majesty.
Amen.
Is full of power. Full of power.
Amen.
Niliposikia hii mambo Bwana, nikasikia kwamba Mungu ni mwaminifu sana. Na verse 3 inasema nini?
Yes.
Verse 3, the same chapter. Iba mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi Baba,
Mimi
nipungue,
wewe uongezeke.
Sema mimi nipungue,
mimi nipungue,
ili wewe
wewe
uongezeke. Sema uonge,
Yesu uongezeke sana.
Uongezeke sana.
Oh, shatalabala.
Mimi ili wewe
The voice of the Lord is upon the waters. The God of glory thundereth. The Lord is upon many, many, many waters. Yani maji you can count. The voice of the Lord is upon many, many waters. What does it mean? Namba ngapi hiyo sasa? Sijui namba ngapi. The voice of God brings order out of chaos. Neno la Bwana, unajua maji inakuanga na mchafuko. Na Waswahili wanasema bahari imechafuka Bwana. Kuna siku ambayo ukienda kule pwani wanasema leo sio siku ya kwenda kwa bahari. Na sasa watu wa bara huwa wanaenda na hawarudi kwa sababu maji huwa inachafuka. Haleluya. So Bwana anasema sauti yake kwamba inaondoa kisirani, inaondoa mchafuko katikati ya maji mengi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
God speak order and bring structure and peace in place. Mungu anaongea, anapeana mwelekeo, anapeana taratibu na anapeana amani.
Amen.
Si unakumbuka Yesu alikuwa ameenda tu, wametoka the other side, wanaenda the other side.
Oh yes.
Katika Mark chapter 4 verse 38 kule walikuwa wanaenda ng'ambo ya mto, na Biblia inasema maji ikakasirika. Na hii maji round hii ilikuwa na kisirani mpaka inaingia kwa boti, na ingii kidogo, inaingia ndoo mingi, wanatoa tena hey, akasema hapana, hii mashua itaenda. Wakamwambia we ujali, tunaangamia. Sauti ya Bwana
Amen.
Oh yes.
akasema, wind and storm stop, be still to the voice of God.
Be still.
Amen.
Ikatulia mpaka wanafunzi wanamuuliza huyu ni nani, mpaka anaamurisha mawimbi yanamtii.
Amen.
Sema sauti ya Bwana.
Sauti ya Bwana.
Huwa katikati ya mchafuko, just call order, speak peace.
Amen.
Nasema hii haitaendelea hivi, natangaza sauti ya Bwana ya amani.
Oh yes.
Oh! Na Bwana anaanza kutawala, Bwana anaanza kuonekana.
Amen.
Asema amen.
Amen.
Tunatangaza order in the midst of chaos.
Yes.
We speak the structure of God in the name of Jesus.
Amen.
Now, verse 5, let's go to the verse 5.
Amen.
The voice of the Lord breaks the cedar, ye the cedar of Lebanon, my God. Riparosi alaba, rapositeleba, limayada zeketelia, lialababoshatalabalaba. Are you there? Verse 5. Parosi katalabosha. Yeah. The voice of the Lord breaks the cedar.
The cedars
Ye, the Lord breaks the cedar of Lebanon.
breaks the cedar of Lebanon.
Kwa nini Biblia inaongea juu ya the cedar of Lebanon? Unajua cedar ndio mkombo, eh? Inaitwaje? Hii miti inaitwa mierezi, mwerezi ama mkorombosi, I don't know, but ni mierezi. Hii miti hii cedar Kenya sana inakuwaga kule ya Aberdares, the other side, na huwa wanakataza sana isikate, ni very expensive, ni hardwood. Now the cedar of Lebanon, wanaume watano walikuwa wakishikana hivi mkono, wanashika hiyo miti. Five men wanakuja hivi, wanashikana hivi ndio. So ilikuwa ni miti ambayo haungeweza kuikata, na hiyo cedar of Lebanon ndio ilikuwa inaunda mashua ama meli.
Ndio ilikuwa inaunda hii cedar of Lebanon, ndio iliunda nini, Ark of the Noah, eh? Safina ya Nuhu ndio iliunda. Ujue very iko venye iko very strong. Bwana asifiwe sana. So hii ni kama ni mti ambayo ilikuwa ina gharama sawa na ya gold, the cedar of Lebanon. Hakuna upepo ingeangusha hii mierezi ya Lebanoni. Now inamaanisha nini? The voice of God breaks strongholds, ngome, vitu ambavyo havitokagi, vitu ambayo unaomba na havisikii maombi, vitu ambayo unaanointiwa na haisikii anointing. Bible inasema the anointing breaks the yoke. Hii sasa it is a stronghold, ni ngome. Ngome ikiachiliwa, ikipigwa pale, huwa hakuna kitu inafanyika. Na ngome huwa inakuwa katikati ya mwamba, ndio ikibomiwa hiyo kitu inaenda tu vile. Leo tunatangaza kwa ngome yeyote imejiunda kwa maisha yako.
Yes. Yes.
Hatusemi nini, sauti ya Bwana inapasua.
Oh yes.
Amen.
Yes, inapasua mierezi ya Lebanoni.
Amen. Oh yes.
It breaks the cedar of Lebanon.
Amen.
It breaks the stronghold.
Amen.
Strongholds, they operate with curse. Huwa inaenda sambamba na laana. Strongholds, they operate with poverty. Inakuanga na umaskini imeshikanisha. So ukijaribu kutoka mahali pale, umefungwa kwa ngome. Hai, leo kwa ibada ya leo, there is a voice of God that breaks the cedar of Lebanon. Ye, the cedar of Lebanon.
Amen.
Ngome ya Lebanon.
Amen.
Hakuna kitu ambayo inaweza simama mbele ya sauti ya Jehova.
Amen.
Ainua mkono juu, sema Bwana asante kwa sauti yako inavunja mierezi ya Lebanoni, inaangusha kila ngome kwa maisha yetu, kwa ukoo yetu, kwa huduma yetu.
Bwana kwa sauti yako Inavunja mierezi ya Lebanoni. Inaangusha kila ngome kwa maisha yetu, kwa ukoo yetu, kwa huduma yetu.
Sauti ya Bwana inaharibu
Sauti ya Bwana inaharibu
ngome zote.
ngome zote.
Sema amen.
Amen.
Receive the voice of God.
I receive in Jesus.
You need the voice of God in your life.
Amen.
Na watu walikuwa wanakimbia kwa mtu wa Mungu, wanasema Bwana, mtu wa Mungu, Bwana anasema nini juu ya maisha yangu? Bwana anasema nini juu ya maisha yangu? So it is a stronghold. So lead, inavunja strongholds ni zile tunaita stubborn spirit. Hii ni maroho ambazo ziko na kiburi, stubborn. Kuna mtu ambaye alikuwa anaombewa na Biblia inasema hakuwa anakombolewa, lakini Yesu alipoenda kwake akamwambia, you deaf and dumb spirit out. Yaani hiyo pepo haisikii, inahakikisha sikio imefungwa, alafu ni bubu. So unaweza ona hiyo maisha ya huyo mtu. Yesu anasema wewe pepo bubu na kisiwi, ondoka. Kuna pepo zingine zimefunga masikio, mtu wa Mungu, zimejifanya bubu na kisiwi, lakini leo
Amen.
hii ndio sauti ilisema Lazarus, come forth.
Yes.
Akasema yes my Lord, ikamfufua. Sauti ya Bwana, tunafufua kila kitu.
Amen.
In this economy we need the voice of God.
Amen.
It maketh rich and it added no sorrow.
Oh yes.
Amen.
Receive the voice of God.
I receive in Jesus' name.
Unapoondoka wiki hii, sema Bwana, sauti yako iambatane na mimi.
Hey. Bwana, sauti yako iambatane na
Sauti ya faida iende na mimi.
sauti ya faida iende na mimi.
Sauti ya kibali iende na mimi.
Sauti ya kibali iende na mimi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Usiende peke yako, achilia sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana inavunja ngome, inavunja maroho na uganga yote.
Amen.
Woo, shakalabada. Hii ndio sauti huwa ina break limitation, spiritual resistance. Vitu ambayo hazivunjikaki hazitavunjika kuanzia leo.
Amen.
Angalia verse 29. Tuko na verse 20, chapter 29 verse 7. Inasema the voice of the Lord. Shalabada. Hey, unabarikiwa lakini
Yes.
unafundishika.
Amen.
Eh?
Yes.
Hata ukiacha kukosa kubarikiwa na ufundishiki, najua utafaulu.
Amen.
Sema amen.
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 Aya, verse 7 inasema ni sauti ya Bwana yaipasua
Pasua miale ya moto.
miale ya moto. Oh Jesus, Jehovah, Jehovah, Jehovah. Kwa Kiingereza inasema ni ya. Hii nilikuwa nasikia, ninasikia inanifanya vitu. The voice of the Lord divided the flame of fire.
Divided the flame of fire.
Inagawanyisha miale ya moto, inatawanyisha moto. The voice of the Lord. The voice of God divides and discern. Huwa inagawanya na ina discern, to discern. Inajua. The voice of God brings clarity and separation. Huwa inagawanya. Wacha niingie sasa vizuri. Sauti ya Bwana huwa ina separate lies from the truth. Inagawanya uongo katikati ya ukweli. Sometimes hauwezi jua kama unadanganywa, kwa sababu hiyo uongo ni kama ni ukweli. Imeingiana pamoja. Kuna ukweli sehemu, lakini sehemu kubwa kuna uongo mwingi. But when the voice of the Lord inaachilia, it separates the fire from the flame.
Amen.
It separates the lies from the truth.
Amen.
Leo tunatangaza hiyo sauti ya Bwana ionekane kwa maisha yako.
Amen.
Na katika Hebrews chapter 4 verse 12 inasema the voice of the Lord, it separates the bones from the marrow. Sauti ya Bwana, neno la Bwana, inasema neno la Bwana, the word of the Lord separates, it's like a double-edged sword ambayo ina separate the marrows from the bone. Wacha tuisome, inasema for the word of God, that is the voice of God.
Yes.
Okay? Is quick and powerful.
And
Sema powerful.
Powerful
powerful
Sema and sharper
and sharper
and sharper
than any two-edged sword. It's piercing even to the dividing asunder from the soul and spirit
asunder
spirit
and of the joints and marrow, and his
and
and discern the thoughts and intents of the
sons of the thoughts and intent of the heart.
it discerns and divides.
heart.
This is the word of God. It is quicker, it is sharper. The word of the Lord. Wakati sauti ya Bwana inapofanya kazi, whoosh, inabadilisha mambo yote. Mimi sikuwa napenda mambo ya kuhubiri, sikupenda kabisa, kwa sababu niliona baba yangu vile anateseka, but I had a calling. Lakini kama iko kitu singependa ni hii. Sawa, what happened? Niliichukia sana. Na siku moja baba akaniambia, Mwito wako ni gani? Unatakaga nini? Nikasema mimi nataka Mungu anitajirishe sana, na nikitajirika nikuwe mmoja wazee wa kanisa ambao wanapatia support mchungaji wake. Kwa maana niliona vile tunaumia bana, mtu ya Mungu, tuliumia, tuliteseka kwetu nyumbani kwa sababu ya hii injili. So hii kitu mimi sikutaka. So kuna wakati Mungu alikuwa amenibariki na matatu. Sasa tunafanya matatu, unafanya unatoka Kitale unaenda Eldoret, hivi hivi hivi. Kabla uende Eldoret unafanya kwanza town service, alafu sasa unaenda sasa unapanga Eldoret. That day ilikuwa unaamuka una check oil nini nini, unagurumisha gari ya hivi hivi kabla dereva akuje, sasa ndio mwende. But sauti ya Bwana ni powerful. That day nikasikia dereva akakuja, nikamwambia mimi sisikii kwenda, wewe tafuta tu mtu mwingine muende naye. Walipoenda kuamka hivi sasa kama saa 1 hivi kwenda kuangalia, wakaniambia bwana, kuja bwana, ni nini? Gari yetu hiyo imeanguka, imepiga somersault. So na uzuri ilikuwa asubuhi, haikuwa na mtu. So mahali conductor huwa anakaa hapo ndo iligonga, ikafinywa kabisa, gari ikakuwa si kama gari. That time nikaona kwamba mimi ndio nilikuwa nimekuwa target. Nikaambia Bwana, nitakutumikia sasa. The voice of God, it is powerful and sharper than any two-edged sword.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninaona ikifanyika katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Angalia verse 8. Psalms 29 verse 8. The voice of the Lord shake the wilderness. Oh my God. Hii sauti ya Bwana tunatangaza ikuwe juu ya maisha yako. Tunamalizia na hii na najua kwamba Bwana ni mwaminifu.
Amen.
Inasema nini? Inasema the voice of the Lord shaketh the wilderness. The Lord shaketh the wilderness of Kadesh. Kadesh. Hii sauti ya Bwana inavunja jangwa ya Kadesh. Unakumbuka wana wa Israeli walipotoka kwa Red Sea, jangwa ya kwanza walipatana naye ni Kadesh Barnea. Kadesh Barnea ndio mahali kulikuwa na mitende 70 pale. Pale kulikuwa na jangwa, hapo ndio watu walilia maji, hapo ndio maji ilikuwa machungu. So sauti ya Bwana ni powerful. So nasema kwamba the voice of God shaketh the wilderness. Sauti ya Bwana huitingiza jangwa, na wanasema hakuna jangwa powerful kama jangwa ya Kadesh Barnea. Leo ninatangaza kila jangwa inatingizwa.
Oh yes.
Na kuna wakati mtu anapitia dry season, maisha inakuwa ngumu, waiting season, testing season. Leo tunatangaza we are sending the voice of God to shake that dryness. Itingize hiyo jangwa. Ai. Itingize hiyo jangwa.
Amen.
Sema hii jangwa ya Kadeshi, sauti ya Bwana inaitingiza.
Hii jangwa ya Kadeshi,
Inaitingiza.
Ndio unaona jangwa ya Israel ni tofauti na jangwa ambayo iko Kenya. Jangwa ya Israel iko na faida kwa maana imetingizwa. Leo tunatangaza maeneo yote ijetingizwa. Leo sauti ya Bwana, hiyo jangwa ya ukosefu, Ninaongea na watu wabaya.
Oh yes.
Hiyo jangwa ambaye inajifanya haisikiaji,
Oh yes. Oh yes.
Yes.
leo tunaitingiza,
Oh yes.
Amen.
tunaitingiza jangwa ya Kadeshi
Yes.
Hallelujah.
leo inatingizwa kwa sauti ya Bwana, kwa sauti ya Bwana, kwa sauti ya Bwana.
Amen. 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 Amen.
Leo tunaachilia sauti ya Bwana kwa hiyo hali, kwa hiyo jangwa leo inatingizwa, it being shaken, inatingizwa, inaharibigwa hiyo jangwa.
Oh yes. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Oh yes.
Unatoka mahali pale, na ukitoka mahali pale unaanza watu wanauliza ilikuwaje? Unasema ni sauti ya Bwana ilitingiza jangwa yangu, ilitingiza maisha yangu.
Amen.
Leo tunaachilia the voice of God in our life, in our ministry.
Oh yes. Amen. Yes, Lord. Hallelujah.
The voice of God. Sema sauti ya Bwana.
Sauti ya Bwana.
Ninaona ikifanyika, ninaona ikifanyika.
Oh yes. Amen.
Hiyo jangwa tunaitingiza kupitia sauti ya Bwana.
Hallelujah. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Hii jangwa yenye haisikiangi fasting, I respond kwa kitu yoyote. May the Lord shake that wilderness.
Amen.
Oh, through his voice.
Oh yes.
Na Bwana ni mwaminifu.
Amen.
Simama kwa miguu yako, ambia Bwana asante, ambia Bwana asante.
Asante Mfalme.
Shekatalabadusia.
Wewe ni Mungu wa uwezo.
Ambia Bwana sauti yako ndio ninahitaji kwa maisha yangu.
Ninakupenda.
Ambia Bwana sauti yako, I need your voice.
Nasikia sauti yako,
Sauti yako kwa maisha yangu nahitaji.
sauti yako kwa maisha yangu katika jina la Yesu.
The voice of God, the voice of God.
Baba, asante, tunakupenda.
Kalabasika raparosi, sauti.
Baba, asante, tunakupenda.